Na tunakwenda kusikiliza kuna kitu ambacho nikiwa ninaomba na kumwamini Mungu kwa ajili ya ibada ya leo, Mungu akawa ananionyesha kwamba breakthrough haiji peke yake, haiji bure bure. Kuna mambo ambayo Mungu anabidi afanye na yapo mambo ambayo mwanadamu lazima afanye. Kumbukeni tulipokuwa tunaanza tulielezea upenyo ni kitu gani, na tukaelezea takribani mambo 5 yanayo define breakthrough kwa mujibu wa Biblia ni kitu gani, na ninaamini umeshaelewa kwamba tunapoongelea breakthrough tunaongelea namna unaweza ukafanya mambo with ease, yani mambo yanatokea kwako pasipo purukushani nyingi, pasipo gharama kubwa kubwa, unikana kwamba milango yote inakuona inafunguka, upite kirahisi. Na ninajua kwamba haujasahau hayo mambo. Na Mungu akawa ananionyesha kwamba ipo sehemu yake na ipo sehemu ya mwanadamu, na akawa ananionyesha watu wengi, sio kwamba Mungu hajasikia maombi yao, sio kwamba Mungu hayuko tayari kukutetea ama kukusaidia, lakini kipo kitu, lipo jambo ambalo unatakiwa ulifanye, lipo jambo ambalo wewe unatakiwa ulifanye. Lakini bahati mbaya tuna watu ambao wamebaki tu wamemwachia Mungu kwamba alete upenyo. Mungu akawa ananionyesha kwamba breakthrough is a two-part deal. Kwa maneno mengine, if there is anybody to blame, you are to blame. Wakati mmoja Mungu akiongea na Ibrahim akawa anamwambia tembea mbele yangu, walk thou before me and be thou perfect. Anamwambia Ibrahim, tembea mbele yangu kwa ukamilifu, na akamwambia mimi ndiye thawabu yako kubwa kabisa. Halafu wakaingia agano na Mungu akamwambia kwamba mimi upande wangu niko sahihi kwa sababu siwezi nikadanganya. Kwa hivyo matatizo ambayo yanaletwa ama tunayo yapo upande wetu. Kuna kitu ambacho unatakiwa ufanye. Na labda kabla sijaendelea kabisa nikukumbushe hii story ipo kwenye Biblia. Kwa wale ambao ni wasomi wa Biblia mtakumbuka yupo tajiri moja ambaye alikuwa kijana, kaja kwa Yesu akamuuliza Yesu swali, akamwambia, Bwana ama mwalimu mwema, ninatakiwa nifanyeje ili niweze kurithi ufalme wa mbinguni? Na Yesu akamwambia unatakiwa uzingatie zile sheria 10. Yule tajiri akamwambia, kama ni hizo basi mimi niko vizuri, kwa sababu nimezifuata tangia nikiwa kijana mdogo. Aha. Yesu akamwambia okay, basi kama umefanya hivyo ni sahihi. Sasa akamwambia basi lipo jambo moja, there is one more thing that you need to do. Akamwambia kile kitu ambacho sasa unatakiwa ufanye ni uende uchukue mali zako uziuze, halafu uanze kuwa mtoaji, uanze kugawia watu. Biblia inasema alipoambiwa there is one more thing, alipoambiwa lipo jambo lingine unatakiwa ulifanye, yule tajiri Biblia inasema alihuzunika moyoni mwake na kaondoka kwa Yesu, akaenda akaachana na shughuli ya kupursue eternal life. Na wengi wetu we need to hear this, there is one more thing you need to do. I mean, nimekutana na watu wanasema I have done all there is to do, and I want you to know there is one more thing that you still need to do. You cannot, hawezi ukatumia formula halafu ukakosa jibu. Kwa wale ambao mmefanya hisabati, mnajua mambo ya pi r squared ama hata BODMAS ama tuseme tu ya addition. Najua hisabati zilisumbua watu wengi, tuache kuwachosha watu akili. Sawa, tuongelee addition. 1 plus 1 equals 2. Aya, sasa ukipewa hesabu uambiwe kuna mbili hapa na kuna mbili zingine, unaambiwa jumlisha. Bila shaka haiwezi kukusumbua as long as unajua plus manake ni kitu gani. Walimu wetu walikuwa wanatupatia vijiti, wanatuambia uko na hivi vijiti viwili, alafu unaongezewa viwili, unaambiwa viweke pamoja. Haya, zihesabu zote, 1 2 3 and so the answer is 4. Now, katika mambo ya Mungu hauwezi ukazingatia formula halafu jibu ukalikosa. Kama jibu haliji, kuna mahali umeboronga, kuna mahali umeharibu, kuna kitu hujafuatilia. Tumeelewana mpaka hapo? So huyu bwana anaambiwa there is one more thing unatakiwa ufanye, na ukifanya hivyo mambo yako itakuwa shwari. Alipoambiwa akashindwa. Believe you me, if things are not working for you, there is something that needs to be done. Na leo ninapenda niwaonyeshe kwa Roho Mtakatifu kwamba breakthrough is a two-part deal. Upenyo una sehemu ya Mungu na una sehemu ya mwanadamu. Tuangalie, tuanze Zaburi 81 mstari wa 13 na mstari wa 14. Utagundua kila mahali ambapo Mungu anaahidi upenyo, anaelezea sehemu yake, halafu anaelezea sehemu ya mwanadamu. Na mara nyingi tunasahau upande wetu, tunakwenda upande wa Mungu, na wengi wetu ndio maana tumekuwa na msemo, ninamgoja Mungu. Maana wewe umemaliza upande wako, sasa unamuona Mungu ndiye ambaye anachelewa, Mungu ndiye anayekawia, Mungu ndiye hana story na wewe. Kumbe kuna mahali, kumbe kuna kitu. Nimesema Zaburi 81, 13 na 14. Ni vizuri tuelewe kuna sehemu yetu, kuna sehemu ambayo wewe lazima ufanye. Sasa Biblia inasema laiti watu wangu wangenisikiliza na Israeli ingeenenda katika njia zangu. Umesikia sehemu ya mwanadamu inaelezewa, wanisikilize na waenende katika njia zangu. Halafu mstari wa 14 Biblia inasema ningewadhili adui zao, I would subdue their enemies. Mungu anasema wakinisikiliza waenende katika njia zangu, maadui zao Mungu ana wasubdue kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu. So any enemy molesting your life is awaiting you to hearken to the voice of God and walk in his ways. Nafikiri umeanza kupata. Za wengi wetu tunashindwa. Wachawi wanatuma makombora, wanapangua biashara yako. Wengine wameshatuma mishale, ndoa yako imeshapukutika. Wengine wameweka mitego, umeanza kupata mahasara. Sikiliza, Mungu anatuonyesha leo kwamba kila aina ya upenyo ambao unatamani, kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu yako. Zingatia sehemu yako, kwa sababu kisha zingatia sehemu yako, Mungu hana shida upande wake. Ako tayari kukabili maadui ambao wanashindana na wewe. Ako tayari kukabiliana na upinzani wowote ambao unaendelea kinyume na wewe. Kwa hivyo tafadhali usije ukajipiga-piga kifua ukamwambia wewe umefunga mara mbili, sijui wewe ni mwenye haki na Mungu mimi nakugoja, mimi nakuona wewe ndo mzembe, wewe ndo umelegea, wewe ndo haunipendi, wewe ndo sijui unawaza mambo gani na kadhalika. Napenda leo you focus on yourself. Ni kitu gani mpendwa ambacho haufanyi, ambacho unatakiwa uanze kukifanya? Hili andiko liko wazi kabisa. Anasema laiti watu wangu wangenisikiliza na kuenenda katika njia zangu. Halafu Mungu anasema mimi ningeona wamenisikia na wanafuata njia zangu, ningeanza kuidentify maadui zao waliopandwa kwenye family, waliopandwa kwenye estate. Mungu anaanza kuwapick na anasema ningewadhili, ningesubdue their enemies upesi, hata sio gradually, upesi. Ungeanza kuona maadui zako wanakuwa handled suddenly. Na anasema ako ready kukusaidia endapo utafanya your part. Na watesi wako angewageuza mkono moja. Yani anafanya vitu ambavyo vinaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kama umebarikiwa, mpe Yesu makofi mazuri. So breakthroughs don't happen by divine power alone.
They require human participation. Upenyo haumtegemei Mungu peke yake. Unahitaji ushirikiano wako na Mungu ili uweze kupokea kile kitu ambacho Mungu amekuandalia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninapenda tufahamu kabisa. Unaweza ukaandika hii formula. Breakthrough equals God's intervention plus man's participation. Yaani uweke sehemu ya Mungu, ujumlishe na sehemu ya mwanadamu, halafu matokeo yake inakuwa breakthrough. Haleluya. Nikupe mfano wa mifano, nitakupatia mifano ya kukusaidia kuelewa. I'll give you various examples za kukusaidia kuelewa. Ndio maana unasikia ukiangalia karama 9 za Roho Mtakatifu, moja ya karama inaitwa karama ya kufanya ama kutenda miujiza, the gift of working miracles. So miracles are worked. It's not the gift of miracles, but the gift of working miracles. There is a work needed for a miracle to show up. Na hiyo kazi ndio hii sehemu ambayo ninaiongelea. Unafanyeje sehemu yako ili Mungu awe na uhuru wa kufanya upande wake? Na kwa sababu wote tunafahamu kwamba Mungu ana nguvu zote anazozihitaji. Ana nguvu ya uponyaji, nguvu ya kukuinua, nguvu ya kukufuta machozi, nguvu ya kujibu kila kitu ambacho umekukimwomba. Ana nguvu hiyo tayari. Kwa hivyo kama hakusaidii, believe you me, kuna kitu ambacho hakikai jakaa vizuri kwa sehemu yako. Kwa sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia Yoshua sura ya 6 kwa mfano. Ni story wengi tunaisoma na tunaielewa kuhusu Yoshua na wana wa Israeli wanataka kwenda kuikabili Yeriko. Halafu pale Mungu ameshamwambia Yoshua kwamba hamna adui ambaye atasimama kinyume na wewe. Halafu anawaambia sasa kazi yenu itakuwa kwa siku mnapiga mzunguko mara moja for 7 days, lakini siku ya 7 mtazunguka mara 7, halafu mtapiga makelele saa ambayo mtaambiwa. Hiyo ilikuwa ndo sehemu ya mwanadamu. Wafanye hivyo wakiwa kimya na wapaze sauti watakapohitajika. Naye Mungu sehemu yake ilikuwa aachilie nguvu yake. Kwa hivyo ukiangalia hapo unaona God's part ni kwamba amewapa mbinu, amewapa mkakati. God has given them the strategy. Verse 2 anasema, I have delivered Jericho into your hands. Ni promise, ameshawapatia mkakati na ahadi kwamba mimi tayari huu mji nimewakabidhi. Nao sehemu ya mwanadamu ni kwamba sasa watii, wakubali kutembea na kuzunguka mji bila kuongea. Mpaka masanguines hawakutakiwa waongee. Unajua watu ambao lazima waongee, yani lazima. Unajua juzi nilikuwa mazishi Jumatatu, ibada inaendelea, mhubiri na hubiri, na nimekaa karibu na mtu fulani ambaye ni wale waongeaji. Mhubiri naongea naye, anakaa kinigusagusa hivi, ananiambia mastori, ninashindwa. Please, mhubiri na hubiri. Ana mpaka ananigusagusa. Nilipata shida sana, ilikuwa ni ibada mrefu sana, sababu kwangu naona hiyo kama ni dharau. Sasa can you imagine mtu kama yule anapiga mzunguko mji bila kuongea? Una imagine level ya utii. Sijui ama waliweka mkono hivi ama walivaa mask ama nini, lakini I believe it was not easy. Kwa mama melancholic hiyo ni sawa, wao na maflex wako vizuri, wanatulia tu, wako okay, kwa sababu huwa wanajisemeza wao kwa wao, wanajiongelesha wenyewe. Lakini I believe kwa wale ambao ni waongeaji na wacheshi, nina uhakika haikuwa ni kitu chepesi, lakini walielewa kwamba Mungu amewakabidhi huo mji na Kazi yao, sehemu yao ni wazunguke, watii, watembee, na wakifanya hivyo mara moja kwa siku, halafu siku ya saba wazunguke 7 times, halafu watafunguliwa, wapaze sauti zao, halafu breakthrough inapatikana. Wengi wenu mumekuwa mkimwamini Mungu kwamba biashara zenu zikae vizuri, na Mungu amejicommit. Isaiah 48 na mstari wa 17 anasema, mimi ndiye Mungu niwafundishaye njia iwapasao kuiendea na niwafundishaye namna ya kutengeneza faida. God is committed ku make sure kwamba wewe unapata faida katika biashara yako. Amejicommit kuhakikisha kwamba wewe unapata faida. He is a profit giving God. Lakini unatakiwa ufuatilie. Is that the only scripture inadili na biashara? Then unatafuta ni vitu vingine gani ambavyo unatakiwa ufanye kwa upande wako. Unakutana na Mithali 22:29 inasema, je, umemuona mtu mwenye bidii? Hapo Biblia inasema huyu hatakaa miongoni mwa watu wa kawaida, atakaa mbele ya wafalme. Manake Mungu anahitaji wewe ambao unatarajia faida, wewe ambao unatarajia kazi yako itengamae, lazima ukubali kuwa mtu wa bidii. Uwe mtu ambaye ni wa bidii, bidii ambayo inashinda ulegevu, uvivu, bidii ambayo inashinda excuses. Kwa sababu watu wengi hawawezi wakaendelea kwa sababu wamejaa excuses, wana vigezo vingi, sijui biashara ni ngumu, sijui mwezi huu sio msimu wake na kadhalika, sijui kuna baridi na kadhalika. So bidii ina sehemu yake. Na ndio maana niliwaambia wapendwa, tusipokubali injili ya mafanikio, yapo maandiko ambayo hatutawahi kutimiza. Nakwambia kabisa, siwezi nikahubiria kwa nguvu hivi kama mimi nina njaa. Na chakula hicho hakijaletwa kama mana venye walikuwa wanaleta Israeli. Kuna mtu aligharimika mahali unga ukapatikana. Tuko pamoja wapendwa? Yani ukielewa hii shule, you'll be able to enjoy breakthrough anytime. Kwa sababu unazingatia, what is my role? Nafasi yangu ni ipi? Natakiwa nifanyeje? Kuna watu ambao sehemu yao inawashinda, kwa hivyo wanaamini Mungu tu, wasema ninamwamini, I am trusting God. No matter how deep you trust God, until you do your part, you are not ready for breakthrough. I can tell you for free. Kwa sababu watu wengi hivyo ndivyo wameshindwa kuendelea. Hiyo ndo one of the major causes of delay. Delay. Watu wengi wamekawishwa, walitakiwa wao wamefanikiwa miaka 5 iliyopita, lakini wamejidelay wenyewe kwa sababu hawafanyi sehemu yao. Hawafanyi sehemu yao. Wacha nikuonyeshe mfano mwingine ili uweze kuona kwamba kila breakthrough ina sehemu ya Mungu na ina sehemu yako. Angalia kwa mfano huu mfano wa Musa na kupasua ile bahari ya Shamu. Wengi wenu mnaielewa kwenye Exodus chapter 13 and 14. Ukisoma pale utasikia vizuri kwamba Musa ameogopa, Waisraeli wameogopa mpaka wameanza kulalamika, wakamwambia Musa, wewe ni bora usingetutoa kule Misri kwa sababu umetuleta huku tufie huku na kadhalika na kadhalika. Wakamuuliza Musa, kwani hamna makaburi kule? Na Musa akasononeka. Biblia inasema Musa akapiga magoti aweze kuomba. Mungu akamwambia, wacha, wacha maombi, wacha maombi. Sio kila mlango unafunguliwa na maombi. Milango mingine ni an action. Ndio Mungu akamwambia, wewe piga maji, tumia fimbo yako, piga maji, halafu mtaweza kupita kwa nchi kavu. Sio Mungu alikuja akachukua ile fimbo akapiga maji. Musa ni nabii, ana mafuta, ana upako, lakini hata yeye lazima afanye kitu ili breakthrough ipatikane. Alipogonga maji, sio yeye alienda kusukuma maji.
Amemaliza sehemu yake. Sasa naye Mungu anachukua sehemu yake, anapanua, anatengeneza njia pale, anakausha kuondoa utelezi, halafu Waisraeli wanavuka. Believe you me, chochote unachotamani kutoka kwa Bwana, kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu yako. Kazi kubwa ulio nayo wewe ni kugundua sehemu yako ni ipi. Sehemu yako ni ipi? Ni kitu gani hususan wewe unatakiwa ufanye? Ukisha kigundua, believe you me, you can enjoy miracles, breakthroughs, testimonies, interventions anytime, kwa sababu umeshatimiza sehemu yako. So Musa anagonga maji, ana stretch out rod yake, naye Mungu kazi yake ni kujua yale maji yatatawanyika namna gani, halafu Waisraeli wana enjoy breakthrough. So hii injili ya kwamba I'm waiting on the Lord, question yourself, are you that sure that God is that slow? Ama bado formula unatumia calculus badala ya BODMAS? Hallelujah. Ni wangapi walipenda hisabati shuleni? Mlipenda mahesabu? I say, neema ya Mungu iwe nanyi. Kuna watu walikuwa naona hisabati imeandikwa kichwa kinaenda mviringo. Hallelujah. Ukiambiwa 2 plus 1 equals y, unaambiwa find y. Unasema it's there. You can see it. So usipofuata formula, mpendwa, hata ujaze full scope nzima, mwalimu anapiga kiex kikubwa na andika go see your pastor for prayer. Believe you me, brethren, the gospel has formulas. Ina formula zake. Na ukisha identify formula, kama vile kwa neema ya Mungu nimeshagundua formula ya afya. Mimi nimegundua formula ya kuishi maisha bila ugonjwa. Nimeshaigundua. So magonjwa yakija, yakiniona hivi, yananijaribu, yanagundua hii ni nyama ngumu, inaenda to the next client. Kwa sababu tayari nimeshagundua, you shall serve the Lord your God, then he shall take away the diseases. Sio kwamba atakuponya, ataondoa. Yaani wewe na magonjwa mtakuwa parallel. Mnanielewa? Exodus 23:25 to 26. Unasikia Biblia ati wewe nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, anakibarikia chakula chako na maji yako, halafu anasema nitakuondolea magonjwa ya Wamisri kwa ajili ya service. Ni formula ambayo Mungu ametupatia ambayo ina guarantee health. Now, a few times I've been attacked by diseases. When that happens, ninakumbuka formula. Ninasema, Mungu unajua kwamba mimi sichezi na kukutumikia. Kwa hivyo hiki kitu ni a stranger, ni a trespasser, na kile kitu immediately kinaondoka. It's a formula. There are so many ways to receive healing. Kuna service, kuna kuwekewa mikono, kuna kuwekewa anointing oil, kuna communion. Biblia inasema ukishiriki meza ya Bwana una receive life. There are so many ways. So mimi nina formula za afya na ndio maana I can enjoy a healthy life. Bwana Yesu asifiwe. So wewe una formula ngapi ambazo unazijua, ambazo unazitumia kweli kweli na zina produce results anywhere? Napenda mjue hizi formula. Kama wewe ni mwanahisabati unaelewa mahesabu ya BODMAS, the bracket of division, multiplication, addition, subtraction. Okay? Ukipewa hiyo hesabu ukiwa Kenya, alafu engineer upelekwe Japan, upewe hiyo Hiyo nani 2 multiply by y plus minus then divide. Si unajua wewe unatumia BODMAS. Sasa ukiwa Japan na ulifanyia Kenya the same na ukapata majibu, ukienda Japan utumie the same, are you going to get the same answer? Yes, kwa sababu the formula is the same. Kwa hivyo kama formula ninaitumia mimi ninapata ushuhuda, ina maana mheshimiwa hapa akitumia the same formula atapata the same result. Oh my God, thank you sir. I want you to know, brethren, hivyo ndivyo unasikia Mark 13:37 inasema, what the Lord, what I say to one, I say to all. Kile chenye Mungu anamwambia Pastor May, hicho hicho admin anaweza akakipata na wote wakapata similar results. Are you hearing this? I'm telling you, life as believers is so easy. Is so easy. Ukishaelewa kanuni za kukuwezesha kufurahia. Kwa hivyo mimi nikitumia formula ya giving my tithe, ninajua Mungu amesema leta zaka kamili. Anasisitiza ni kamili, sio 3/4. So anasema kamili. So ukitoa zaka kamili, Mungu amejicommit kwenye Malaki sura 3 kuanzia mstari wa 8 hadi 12. Hebu tusome pale tu kwa ajili ya kuwaonyesha kila breakthrough ina sehemu yako na ina sehemu ya Mungu. Malaki 3 tuanze huo mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mungu anajibu anasema mumeniibia zaka na dhabihu. Aha, mstari wa 9 anasemaje? Ninyi mumelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi na taifa hili lote. Haya, kwa hivyo already tumeona mtu ambaye amesema sijui hataki kutoa fungu la 10 kwa mujibu wa Biblia, huyo anaalika laana. Haya, mstari wa 10 Mungu anakushauri anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Hiyo ghala ni kanisa, hilo ghala ni madhabahu ambayo imebeba chakula chako cha kiroho. Hapo ndipo unatakiwa ulete fungu lako la 10. So usije ukakutana na machokora huko ukasema ndio wanapokea tithe yako, ama umekutana na wajane mahali wanasema wao ndio wanapokea tithe. Kwa mujibu wa Biblia, tithe inakwenda kwenye ghala, store, the storehouse, mahali ambapo panawekwa chakula, na neno la Mungu ndio chakula. So unaendelea inasema mkishafanya hivyo, ukishaleta zaka kamili, Mungu anasema mkanijaribu kwa njia hiyo. Usimjaribu before. Ukishatoa zaka, anasema ukanijaribu, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. 11 inasema nami kwa ajili yenu, wewe ambao umetoa fungu la 10, nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu yenu haitapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Unaona kuna sehemu yako. Mimi nimeleta, kama leo nimetoa fungu la 10 la pesa ambazo nimebarikiwa nazo wiki hii, nimeshatoa. So my expectation ni hili andiko litimie, kwamba sasa madirisha ya mbinguni lazima yanipatie ideas zenye zitaleta profit. Alright? And then not only that, any destroyer, muharabu yeyote alaye chochote, iwe ni amani, iwe ni afya, hiyo sio kazi yangu, hiyo ni kazi ya Mungu. Amesema nami nitamkemea. So hapa sio pale ambapo una bind na kuloose, hapana. Hapa Mungu anasema once you pay your tithe, kuna mapepo katika maisha yako, sio wewe unakemea, sio pastor anakemea, Mungu mwenyewe anakemea. Are you understanding this? Sasa ukishaelewa kwamba breakthrough is a two-part deal, unaweza ukafurahia maisha yako. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana.
Mungu anaongelea vitu ambavyo atafanya. So ikiwa kuna wakulaumiwa kwa ajili ya issue yoyote ambayo haijakaa vizuri, ni wewe. Kipo kitu hujafanya. You can never do it right and not get it right. Hallelujah. Ukifanya mambo inavyotakiwa utapata majibu. Let me tell you, brethren, success is predictable. Failure is predictable. Wacha niseme kwa Kiswahili, kufanikiwa ama kufaulu, mtu anaweza akajua ama utafanikiwa ama utafeli. Ambaye anafeli tunamuona kabla hajafeli. Tunaangalia tabia zake, tunaangalia maamuzi yake, tunaangalia attitude yake, nia yake, na tunajua huyu haende mbali. Na kuna mtu unaweza kumwangalia kusema huyu muda sio mrefu, huyu atatoboa, huyu atafanikiwa. Because both failure and success, they operate on a formula. Hallelujah. Kuna watu tu unaangalia unaona huyu haondoki hapo, atazeeka akiwa na hizo hizo shida, kwa sababu sheria anazo practice ni za kumdumaza, ni za kumzuia asonge mbele. Oh brethren, may this revelation hit you like a hammer. Ukubali ufunuo ukugonge kweli kweli, kwa sababu ikiwa success is predictable, I don't need to look far. Ninabidi tu najihoji, ni mambo gani ambayo ninafanya ambayo yatanisogeza mbele. Hiyo sasa inaelezea kwa nini tunaweza tukawa wote tunamsikiliza mhubiri yule yule, mahubiri yale yale, maombi yale yale, lakini matokeo yanatofautishwa kutoka mtu mmoja hadi mwingine, kwa sababu inategemea wewe una practice kanuni za kusonga mbele ama kanuni za kukwama. Hallelujah. Are you hearing me? Tunashukuru kwa mababu zetu ambao walipigania uhuru na wakadai kwamba wao wanaweza wakajiongoza na tunaweza tukafanikiwa na nchi itasonga mbele. Miaka 60 imepita ama zaidi ya 50 imepita, lakini ukiangalia kanuni na mfumo ambao umewekwa ni mfumo ambao umeweka ngazi. Tajiri anazidi kutajirika na maskini anaendelea kumaskinika. Mfumo ule sasa, kwa sababu sio level playing ground. Kwa hivyo mimi na degree yangu hapa ambayo haijawahi kunilisha hata siku moja, lakini yupo mtu hana degree, yeye anaweza akaniajiri, kwa sababu kuna mambo ambayo hajakaa vizuri. Formula ambayo tumepewa katika nchi sio formula kututoa, ni formula ambayo lazima kuwe na mtu ambaye yuko juu sana na mwingine yuko chini sana. But I pray in my generation something mighty is going to happen to our country. It's going to happen to the systems around our life, to the glory of the name of Jesus. Hallelujah. Kuna formula. That's why unaweza ukanionyesha msichana wako kakiwa na miaka 15 na nikakwambia huyu vile ameanza at 15, huyu msichana muda sio mrefu utajiju, maana utalia. So unasema ni freedom of choice. Ni katoto kadogo unakaona kanavaa katumbo kati tayari, umesha kafundisha mapema hivyo, kana kuvalia tumini, kanacheza cheza na vijana, kanaonyesha machupi yake kwa tu vijana. Okay? Na we una amani tu. Kuna wamama ambao wanaoshea watoto wao nje, ati ni katoto kadogo. Umekatoa hapo nje ya compound, ndio unakambia inama, unakasugua sugua hapo nje nje nje. Unaona tayari unapanda mbegu ya ajabu ndani ya huyo mtoto, na muda sio mrefu unaanza kugundua katoto kako kanapenda kujiexpose sana, kanafurahia sana kakiwa kana expose to mapaja paja utoto dogo nini na kadhalika. Listen, Success is predictable and failure is predictable. Hallelujah. Kuna watu sihitaji Roho Mtakatifu nikwambie huyu atafanikiwa. Akili. Akili mtu wangu. Hallelujah. Kuna watu tu ukiwaangalia tu hivi unajua huyu msumbufu. Huyu msumbufu. Kwa sababu life operates on principles. It is my prayer, kila kanuni mbaya ambayo umekuwa ukifuata, ambayo imekuchelewesha, ambayo inakuliza machozi, ambayo imekufanya uchukiwe na watu, hizo kanuni leo zipokee moto, ziondoke kwenye mawazo yako, na kanuni mpya za kukusogeza mbele, za kukuletea heshima zianze kufanya kazi ndani yako katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Haya, nikupatie mfano mwingine bado. Ninatamani sana kila mmoja wetu aweze kuelewa kwamba kuna sehemu ya Mungu na kuna sehemu ya mwanadamu. Mnajua ile habari ya Petro. Petro amemuona Yesu akiwa na wanafunzi wenzake, amemuona Yesu akitembea juu ya maji, na kaona ile experience sio mbaya. Akamwambia Yesu, ikiwa we sio mzimu, niambie nije nitembee juu ya maji. Haya ni breakthrough. Yani Petro anatamani new levels. New levels. Next month's message Mungu alinipatia jana, it will be new levels. So Petro anaambiwa njoo, there is a new level. Umezoea kuogelea, you can also walk. Ha. Petro kusikia hivyo akaona kitu sio mchezo. Kumbuka yeye alikuwa mvuvi, alielewa kwamba hawezi ukatembea juu ya maji. Miaka yote hadi amekuwa mtu mzima hajawahi kujaribu. Alielewa ukitaka kutembea juu ya maji uwe ndani ya boti ama uogelee, lakini amemkutana bwana mkubwa anatembea juu ya maji, akaona this is a new level and he didn't mind trying it out. Yesu alisema come. Bartolomeo angetembea, Filipo, Tomaso, Judas Iscariot, Yakobo, Yohana, wote mwenye angelishika hilo neno come angetembea. Lakini waliposikia hivyo wote wakashikilia miboti kweli kweli. Lakini ndipo hapo Petro akaamua okay, akawalk na akatembea, akawaambia akina Filipo, hey, it's working, new levels is a possibility. Hallelujah. Lakini wapo hapo ndo akaona wimbi limekuja, akashindwa hii ngoma tunaichezaje wakati wimbi linakukuta. Ndo imani ikapungua. Biblia inasema akaanza kuzama, na hakuna ambaye anaanzaga kuzama, mtu huwa anazama. Can you see that? As in maji sasa yakaanza kufika kwenye viwiko, ikaanza kufika hivi, yani pole pole mpaka akawa na wakati wa kusema, hey Yesu, hii ngoma imenishinda, naomba unisaidie. Na Yesu na akaendelea kuzama taratibu mpaka Yesu akafika pale akamshika. Biblia ituambii alimbeba, alimshika mkono, kwamba new levels is a possibility. And I'm announcing in advance, new levels is a possibility for you, na inakwenda kutokea this year. Hallelujah. Sasa angalia, kazi ya Petro ilikuwa atoke kwenye boti atembee, naye kazi ya Mungu ilikuwa afanye maji yawe sakafu, atembee. Hakuna breakthrough ambayo wewe umebaki tu unagojea tu mambo yajilete yenyewe. I'm telling you the truth. Ndio maana nasema if wishes were horses, beggars would ride. Wanasema hawa watu ambao wanakaa na kudaydream, anakaa anawaza, anajiona ameingia kwenye mansion fulani yake, anaona venye kuna watu wanamuuliza how many sugar madam. Anawaza, anawaza, anapata ile picha akiingia bedroom kubwa hivyo na home theater nini, anaona, halafu ghafla anajishangaa, bado anakwenda kwenye kale Ka cube kake, anazinduka, oh, ilikuwa tu is a good thought. Si ndio? Wangapi wenu mumewahi kuwa pale? Nina msijifanyishi kwamba nyinyi wazuri sana. I know I'm not the only one. I was there too. I was there too. Zipo miaka wapendwa, nilikuwa nina imagine kwamba ninatembea kwa barabara nitakutana na bunda la hela. Mpaka ninaenda nikiangalia na ninapata mpaka picha kabisa kwamba ai, mpaka wakati mwingine ninachukua nakuta sio hela. Watu wengi tunaishi in the wish realm. Did you hear me? Watu wengi wanakaa katika hiyo nyanja ya desires na wishes. Unakaa ukitamani itakuwa, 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 but you're doing nothing to make it happen. Listen, unless you are willing to make it happen, nothing happens. Anything you see working, behind it there is somebody who is working. Anything that you see working, behind it there is somebody that is working. There is somebody who is making it to work. Hauwezi ukakaa tu mpendwa. Unasema mimi ninajua nitakuwa na maisha mazuri, mimi najua nitaolewa na mtu ambaye ako vizuri, ata take care of me na nini na nini. Tukikuuliza what are you bringing on the table, unasema all this. Wewe acha mchezo. Wacha mchezo. Nilikuwa ninaangalia ka kitu fulani engineer jana. Kuna hawa watu sijui wanajiiteje kwamba ukitaka kupata mtu wanakuconnect. So wameleta mjamaa pale, mjamaa amekaa mzuri mzuri tu hivi, alafu kuna wadada kama wanane hivi. Sasa wamepewa mabaluni kadhaa hivi kwamba ukimpenda mtu usitoboe ile baluni, lakini kama umpendi unaitoboa. So yule ndugu akaambiwa aseme anataka mtu wa namna gani. Akasema I want a hard working lady. Wakatoboa toboa mabaluni, hawataki mambo ya akasema wacha tuwaulize kwa nini wametoboa. Alipoulizwa mdada akasema mimi I am born feminine. Nimezaliwa ni mdada, sio wa kuchoka, sio wa kufanya. Me, I'm soft. I want soft life. So akasema, aliposema hard working is a no go zone for me. So sikiliza, life is easy, but you must be ready to work. Work is not a curse. Adam was working before the curse. Work is not a curse. Unasikia wapendwa? Hallelujah. Kufanya kazi sio laana. Adamu alikuwa anafanya kazi kabla laana haijaachiliwa. Hallelujah. Ndio maana Yesu anapojitambulisha kwa Yohana katika kisiwa cha Patmo, anasema I know thy works. We are identified by working, not by idling. Niendelee kidogo. We are identified, tunatambulika kwa kazi zetu. In the men world, kwenye men conference, wanaume tunatambuana kwa kazi. Tunauliza what do you do? Na ndio maana mwanaume ambaye hana kitu, unamwona hata tembea yake itakwambia ana matatizo makubwa mpaka apate cha kufanya, alafu ndio kifua sasa kinakaa vizuri. In our world, the world of men, working is a normal thing. Brethren, Mungu anataka tufanikiwe katika mwaka huu wa obtaining divine help. You cannot be helped except you are ready for help. And how do you announce your readiness? Fanya sehemu yako. Fanya sehemu yako. And I have no problem ukijipaka wanja, mkorogo na mhogo, vyote ni sawa. It's very okay. Lakini ukishamaliza, go and work. Go and work. Halafu tukikwambia fanikiwa, ukisema amina, itakuwa. Tukikwambia this year We are dedicating your car. Unaona possibility kwa sababu tayari kuna deposit umeweka laki kadhaa. Sasa wewe ukipata 100 ama 10,000 unazishughulikia 2 days unazimaliza. Sababu tunakwambia by the power vested on me, I stand on the corridors of power to declare that this year you shall buy your own land. Halafu unasema amen. It won't happen. I'm telling you the truth. Kuna sehemu yako. This is how you change your life. Ninajua wengi tunapenda tuweke vichwa tuombewe. Sikiliza, maombi tutaweka, lakini no prayer is exclusive to working. Maombi hayaondoi wewe kufanya kazi. Niliwaambieni siku moja niliingia kanisani nika notice wapo vijana walikuwa watatu. Kila siku wako kanisani wanapiga maombi. De papara kataliselita abara abara yekete shata yadadabaso. Nikagundua siku ya kwanza, siku ya pili kaendelea 1 week palilara soporos. Halafu niligundua wakiniona ninaingia wanaongeza sauti. Siku moja nikaamua hii kitu lazima tuelewane. Nikawaita, nikamwambia hey, hallelujah, in Jesus name amen. Wakanyamaza. Nikamwambia njooni tusemezane. Biblia inasema njooni tusemezane. So njooni tusemezane. Nikawauliza ni nani ambaye analipa pango? Nani analipa rent? Okay. Wakasema we are believing God. We are believing God. Aha. Chakula mnatoa wapi? Jehovah Jireh. Mungu anaye provide. Si ndio? Nikawaambia mimi nawapenda sana, nina appreciate maombi yenu sana, lakini kuanzia leo marufuku niwakute hapa mkifanya maombi wakati hakuna ibada. Nendeni mkafanye kazi. Akisema baba, hatuna capital, hatuna nini, ndio tunamuomba capital ngapi? Nikawapa capital. Walisema hela kidogo dogo hii. Nikamwambia shika, nendeni mkatumia akili, fanya kazi, end month unajilipia nyumba, na utagundua kumtumikia Mungu wakati umeshiba na wakati hauna deni kuna raha yake. Those people wakaanza biashara within no time, moja yake ika graduate into biashara kuuza viatu na kadhalika. Wateule wa Mungu, madam haujaenda mbinguni, hapa duniani kazi ni lazima. Kazi ni lazima. So we mdada, do not overfocus on your outward appearance. Hii injili utaikunywa leo. I'm telling you the truth. Kuna kitu ambacho nilisoma Samueli wa kwanza sura, wacha tusome na wewe. Samueli wa kwanza sura 10. Huo mstari wa 23 na 24. Hebu tusome pale. Samueli wa kwanza sura yake ya 10, tuanze mstari wa 23. Basi wakaenda mbio wakamleta kutoka huko, naye aliposimama kati ya watu alikuwa mrefu kuliko watu wote tangu mabega yake kwenda juu. Ni wanamwongelea mfalme Sauli kwamba ye akiwa kati yetu hivi, wote tumesimama hivi, anatawa, anatuangalia hivi kama Gen Z Goliath. Okay? Ya eti hivyo ndivyo Sauli alivyokuwa. 24 Samueli akawaambia watu wote, mnamuona mtu huyu aliyechaguliwa na Bwana, kwamba hakuna mtu mfano wake katika watu wote. Sikiliza hiyo personality, sikiliza hiyo charisma. Ndipo watu wote wakapiga kelele wakasema mfalme na aishi. Hebu angalia hiyo hiyo Samueli wa kwanza sura 13 mstari wa 13. Kuna kitu ambacho nataka nikuonyeshe. Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 13. Alafu ni waonyeshe. Biblia inaongea kitu cha pekee sana pale kuhusiana na huyu mtu anaitwa Sauli. Naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, Hukuishika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele. Now, ukisoma story ya Sauli, Sauli alikuwa Mbenyamini. He was a Benjamite. Now, katika utaratibu wa unabii, wafalme walikuwa wanatoka kwenye kabila la Yuda. Okay? Haya. Sasa Mungu ameamua aache wanaostahili kuwa wafalme, akaacha kabila la Yuda, akaacha kabila la makuhani la Lawi, akaacha kabila la maprophetic Isaka wenye wana understand times and seasons, anaenda to a non-entity Mbenjamite, anampa fursa, anamwambia mumiminie mafuta huyu, hastahili lakini ako na personality. Akisimama kati yetu wote tunamwangalia hivi, halafu yeye ni mzuri, ana nini, ana personality without spirituality. Ndio hivi watu wengi wana focus nje nje. Unajua kujichora na kujichonga, unajua kuvaa, unajua hata mtembeo kwa vizuri tu, lakini humu ndani tukikucheki huku brain power, tunakutana ni kama hao ambao wanasema they were not built, they are not wired for hard work. They are bringing all this on the table. Na mwanaume anasema I want more than this. I want mtu mwenye capacity ya kumake accurate decision. I need somebody who will not struggle to respect. I want someone ambaye ana management skills za our vision, our property. Unaona? So personality without spirituality ndio hii inamleta. Biblia inasema umefanya mambo ya kipumbavu, una sura nzuri, una maumbile yaliyo sahihi, lakini kwa sababu ulikosa spirituality ukasahau kuna sehemu yako na your part ilikuwa just obey. Aliambiwa waangamize wote, kaenda kaangamiza wachache, akachagua wale wazuri wazuri. Nabii anamuuliza, have you obeyed? Anasema I have obeyed everything. Akauliza, mbona nasikia mlio wa kondoo? Akasema niliona kwamba tunaweza tukazitoa sadaka kwa Mungu wako. Samueli akamwambia umefanya jambo la kipumbavu, na akafichua kitu cha ajabu. Akasema Mungu alikuwa ameona kwamba atakufanya ufalme wako uwe a dynasty, kwamba watoto wako wanakuwa wafalme, wanazaa wafalme, wanaendelea milele, lakini kwa kufail his part kawa cut short. Na ndio maana Mungu akarudi sasa kwa ukoo wa Yuda, akamchukua Daudi. Most of us, we don't deserve. Hatustahili neema ya ajabu ambayo Mungu amekuwa akitupatia. Hatustahili msaada ambao Mungu amekuwa akitupatia, lakini we are taking it casually kama Sauli. I challenge us today. Go back to the drawing board na ugundue una sehemu yako, na usigoje Mungu tena. Wewe hakikisha uko busy playing your role, doing your part. Ujitume kwa nguvu zako zote, halafu muone Mungu atafanya mambo gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kwenye Luka 17 pale, wakoma 10 wakaja kwa Yesu, wakasema wanaomba watakaswe. Yesu akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Naomba ufuate hiyo process, utaelewa every breakthrough ina sehemu ya Mungu na ina sehemu ya mwanadamu. Yesu amemwambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani kwamba mumepona. Yaani wamekuja tu wanasema tunataka utuponye. Yesu akaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Kisha Biblia inasema wakiwa njiani ndo wakapona. When they did their part, the breakthrough happened. Hawakusema tunaenda kujionyesha wakati tukijiangalia tunajiona sisi ni wakoma. Waliamini, waliamini. That means katika breakthrough yako Mungu ana provide mambo matatu na wewe unatakiwa ufanye mambo matatu. Number one, Mungu ana provide the promise. Kitu cha kwanza, Mungu anakupa ahadi. Na kuna ahadi zaidi ya 5,000 kwenye Biblia. Amekupa ahadi ya afya, ya ndoa, ya ushindi, ya watoto watakao kuwa watoto wa heshima katika nchi. Amekupa ahadi za kuwa na amani. Amekupa na ahadi hakuna silaha iliyoundwa kinyume na wewe itakayofanikiwa. Amekupa ahadi kwamba yeye atahakikisha wema na fadhili zinakufuata siku zote za maisha. Amekupa ahadi kwamba hutajikwaa kwa kuwa ataamuru malaika wakuchukue juu juu usije ukaumia. Amekupa ahadi ya mambo mengi kabisa. He has given the promises. Number two, Mungu anatoa the power, power for performance. Mungu anaahidi kuhakikisha anaachilia power. Mumesikia miujiza mingi ambayo Mungu amefanya katika hii madhabahu. Lakini in all those miracles hamjawahi kuona nimekuja na kopo la power. Mimi naomba power hatuioni, lakini tunaona ushuhuda. Kwa sababu hii kazi ina mgao. Kuna division of labor. Mungu anafanya sehemu yake na wewe unafanya sehemu. So the first one, Mungu anakupa ahadi. Number two, ana give the power to make the impossible possible. Number three, Mungu ana create the timing. Anakupa msimu, anaamua ni msimu upi. He controls the seasons of favor and seasons of breakthrough. Yeye anaamua kwamba umeomba, umetimiza kila kitu, na anajua sasa saa hizi hautafurahia huo muujiza inavyotakiwa. Anasubiri kama vile alivyosubiri wakati Lazaro ameitwa, Lazaro anaumwa, anagojea afe, anagojea mazishi, halafu ndo anajitokeza. Mungu ana create the season. Na ndo maana moja ya vitu ambavyo Mungu anatamani wa Kristo tuwe nayo ni discipline na subira, patience. Patience. Waebrania 6:12 inasema we should not be slothful but be ye followers of them who through faith and patience inherit the promises. Mungu anataka tuwe na imani na vile vile tuwe na subira, kwa sababu kuna namna Mungu anapanga. Anasema kwenye Mhubiri 3:11, in his time he makes all things beautiful. Kwa hivyo wakati anatengeneza mambo yawe mazuri, wewe unahakikisha upande wako hauna deni. Hauna deni, umetimiza upande wako na una uhuru. Hata unaweza ukawekwa kwenye tundu la simba na ukaingia, kwa sababu wewe unajua umeshatumika vizuri, umemwakilisha Mungu vizuri, na unajua atafanya kitu, na asipofanya you still trust him. Yani, can you imagine venye Mungu alikuwa anawaza? Moto umewashwa 7 times. Shadrach, Meshach na Abednego wamefungwa na wanaletwa kutumbukizwa, na Mungu bado hajareact. Wengine wetu tungepiga makelele hujawahi kuona. Yaani moto umetupwa pale, umewashwa. Na wengi wenu mmo kwenye moto unauona, mmepiga makelele, mume riot, mumegoma maombi, mumegoma kutoa mafungu 10, hamuendi home cell, munagoma, Mungu siji, siji mpaka unisaidie kwanza. Lakini Shadrach, Meshach na Abednego wamesema wazi kwamba hili jambo hatuna mjadala, we mfalme ishi milele, lakini we don't need to answer you in this matter. Lakini ujue kwamba sisi msimamo wetu uko gangari, hatubadilishi, tunaendelea kumtumikia Mungu. Na wanapoingizwa kwenye moto ndo wanamkuta the fourth man.
Anawakaribisha, anamwambia mumefanya vizuri. Faith and patience. Sasa wacha tupige muziki kidogo. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi. Taweza. Nebukadneza akachanganyikiwa akasema, aisee, mnisaidie, unajua uzee unaweza ukanisumbua. Tuliweka watatu lakini mimi naona kama wanne. Nyinyi mnaona vipi? Wakasema ni kweli tuliweka watatu ila watu wanne wapo ndani na huyo wanne anafanana na mwana wa Mungu. It is my prayer, wewe ambao umetimiza formula upande wako, may the fourth man aonekane katika issue hiyo. Mtu wa nne ajitokeze katika hiyo issue ambayo unaipitia katika jina la Yesu Kristo. So those are the three things zenye Mungu ana provide: the promise, the power and the timing. Anaamua ni saa gani muujiza wako unaingia. And then wewe upande wako mwanadamu, three things na wewe upande wako. Number one, faith. Kitu cha kwanza, imani. Hakuna mtu ambaye ataenjoy breakthrough yoyote pasipo imani. Imani lazima iwe wholesale. Uwe na a full faith. Uwe na imani. Yote yanawezekana kwake aaminie, sio kwa anayegoja, yeye ambaye anaamini. Lazima uwe na tangible faith. Kama yule kiwete ambaye alikuwa kwenye ibada, Mtume Paulo aliangalia akasema ameona ako na imani ya kupona, na akamwambia nyanyuka upone. You must grow your faith. Now, any investment you make on growing your faith is a wise investment. Iwe ni kitabu unasoma, iwe ni maombi ambayo unaomba, iwe ni mfungo ambao unafunga, iwe ni kumake sure una associate na watu sahihi, that investment is wise investment. Bwana Yesu asifiwe. So that's the first thing you provide for breakthrough. Faith, faith, faith. My beloved, building up yourself in your most holy faith, praying in the Spirit. Huku ukijijenga, Yuda 1 mstari wa 20, huku ukijenga imani yako iliyo takatifu, mkiomba katika Roho. Mungu anataka we Mkristo uishi kwa imani. Ishi kwa imani, sio kwa kuona, kwa imani. You believe that the Lord will change your story. Unaamini mambo yako yatabadilika. You believe that is your part. Number two. Number two is obedience. Sehemu yako ya pili ni kutii, utii, obedience, utii. Hapa ndipo sasa Mungu tu atusaidie. Watu wengi wana imani lakini ni waasi, hujawahi kuona. They are faithful but rebels. Hawatii maagizo ya neno, hawatii maagizo ya viongozi wao, lakini ana imani. Already umesha boronga formula tayari, umesha dilute ile formula, haiwezi kukulead to the answer. So umeamini, then the next thing, be obedient. Be obedient. And I'm telling you brethren, sio rahisi kutii. Sio rahisi kutii. We hebu jiweke nafasi ya Ibrahim kwa mfano. Mungu ameongea na wewe, halafu anakuambia ninahitaji umtoe mwanao wa pekee, umtoe nyama choma, okay? Katika mmoja milima nitakao kuonyesha. We just put yourself kwenye miguu ya Ibrahim. Kweli wewe ungesikia ni Mungu? Najua wengi mngesema shetani legea na ushindwe kwa jina la Yesu. Usingekubali kitu kama hicho. Lakini Ibrahim anaamka mapema akamchinja mwanae. Na ndio maana Ibrahim mpaka amwambii Sara, kwa sababu nina uhakika Sara angemkomoa vibaya sana. Sara hakuwa wanawake wa kawaida kawaida hivi. Nakumbuka siku moja alimwambia Ibrahim, Ishmaeli hana urithi hapa.
Na lazima aondoke. Ibrahim akaanza kusema, oh, ni damu yangu. Ilibidi Mungu amwambie Ibrahim, Ibrahim, fanya anavyokuambia mke wako kama unataka amani. So, hebu angalia obedience ya Ibrahim. Anaenda ujiani, mtoto anamwambia baba, ninaona tuko na kuni, kisu kipo, moto upo, lakini mzee vipi, tumeacha mwana kondoo wa kutolewa. Ibrahim anasema Mungu ata provide, lakini yeye anajua yeye ndio sadaka. Can you imagine aliongeeje na Isaka? Kwa sababu kwa katoto kadogo, alikuwa ni kijana, anamfunga mikono na miguu, anamlaza kwenye madhabahu, inawe hawezi akaondoka. Halafu anachukua kisu kutii. So when you are struggling with obedience, I understand you. Sio rahisi, but I want to challenge you because kuna mambo makubwa utayaona if you can obey. Kuna mambo makubwa. I am a product of obedience. I've obeyed some very serious instructions. Kabisa wapendwa. Kuna wakati Mungu aliniambia nifunge my account, nitoe hela nipatie mtu wa Mungu mwingine. I obeyed. It was not easy. A few weeks ago niliwaambia venye niko hapa ninapiga maombi, namwambia Mungu anipatie pesa na nimetoka kuuza gari yangu, alafu Mungu ananiambia hizo pesa ambazo unanitisha uko nazo benki, nenda zitoe, fanya hivi. I obeyed. Mungu ameniambia nitoke Kenya niende Tanzania, mji ambao sikuwa ninajua ni mbali hivyo. Sina chochote, simjui mtu yeyote. Ninatoka ninafika pale. Mungu ananipa sura, nitafute sura katika mji wa watu milioni 1 bila jina, bila any other reference. Ninaenda nikibishe nyumba za watu, ninawaambia ninamtafuta mtu fulani, lakini nimesahau jina, ila nikimwona nitamjua. Ninaombeni wote mtoke hapa. Na wote walikuwa na tii. I have no idea hiyo nguvu ilikuwa imetoka wapi. Wote walikuwa wanatoka, naambia samahani, sijamuona. Halafu naenda the next house. Masaa kadhaa mpaka finally nikakuta ile sura. I'm telling you, obedience is not easy, but if you want breakthrough, compel, jilazimishe kutii. Saa hizi Tanzania maelfu ya watu wamefaidika that obedience. That obedience. Mungu baada ya kuwa nimeinuka, nimefanya vitu vikubwa vikubwa, Mungu akaniambia sasa nenda Nakuru. Hapa mji huu na miji mingine wapo watu ambao wanasema thank God Apostle alirudi Kenya. My one obedience imezuia ndoa ziharibike, imezuia wengine wafe, imezuia wengine waishi na magonjwa ambayo hayana tiba, imesababisha biashara za wengine zienee na kadhalika na kadhalika. Na labda we mwenyewe una ushuhuda wa namna utii wangu hapa umekusukuma mbele. Believe you me, obedience is not easy, but if you can obey, zipo baraka, hamna mtu atakaye kunyang'anya. Hallelujah. And then lastly, number 3, kitu ambacho sasa unatakiwa ufanye sehemu yako, action, matendo. Faith without action is dead. Imani yako ambayo umeamini hapo juu na utii wako, jumlisha na matendo. Jumlisha na matendo. Kwa mfano, ikiwa ninatafuta kazi lakini naitafuta in my mind kwa sababu ninahitaji kazi. Kwa hivyo ninapiga maombi. Ninajua we Mungu unajua kampuni zote. Unajua mimi niko na degree fulani. E Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nipe ile kazi. Alafu unakaa nyumbani, umelala, hautoki, hauzunguki. Unashinda na mapajama. Unamwamini Mungu akupe kazi ukiwa na mapajama. Do you see that job coming? Hapo ndo action. Action, unaanza ku make my application. Hapo ndipo unatokea asubuhi umevaa kweli kweli, unakwenda ukiamini utakutana na watu. Umebeba faili yako ama mkoba wako mdada. Umekwenda mjini, unakwenda unasalimia watu, Unawaambia mkihitaji mtu ambaye ni very good organizer, ambaye ni fast learner, this is it. You are now serious. Tuko pamoja. So action, action, hapo ndipo pana matatizo. Wanasayansi wanasema every action causes a reaction, an equal reaction. Wenye tulisoma physics tunaelewa hicho kitu. Kwa hivyo ukichukua hatua kuna kitu ambacho kitatokea. Believe you me, brethren. Biblia inasema ni nani ambaye anatembea juu ya mkaa wa moto halafu asiungue? Yani if you take action utaona matokeo. Biblia inasema nani aliona mtego umetegwa halafu unafyatuka peke yake? Hakuna. Every action itasababisha kitu. Itasababisha kitu. Nimalizie kwa huu mfano wa wale marafiki wanne ambao walimpenda mtu mmoja ambaye alikuwa na shida na waliishi maisha kumbeba. Wanamwanika kama mahindi akauke. Hapo namrejeshe ndani. Wakasikia Yesu anapita eneo lile. Wakasema hii kazi ya kukaa na mtu mwenye shida, kwa vyovyote vile lazima wampeleke huyu mtu kwa Yesu. Wakaenda kwenye mkutano. Walipofika kwenye mkutano, wapendwa, umati wa watu ulikuwa umejaa pale. Wakaangalia wakaona, no, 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 no. Hatuwezi tukarudi naye akiwa hivi. Biblia inasema walibomoa dari, walibomoa ceiling, wakamshusha. Can you imagine waliamuaje? Waliamuaje? Walisema bora itakuwa easy kugharimia repair kuliko kuendelea kuwa na rafiki mwenye shida isiyoisha. One of the things I personally despise ni kukaa na shida ambayo haishi. I love to solve problems, not manage problems. I don't do nothing ya shida. Napenda shida ni gani? Tunasikiliza, sikiliza, majibu ndio haya haya, tufanye. Nikiona unapenda kukaa kwenye shida, ninajiondoka. Kwa sababu I'm so result oriented. And I believe there are people here ambao they are tired of nursing problems. They want solutions. May you receive those solutions in Jesus' name. So wamebomoa dari, wamemshusha yule bwana. Na alipofika Yesu akaacha kuhubiri. Akasema, kwanza umesamehewa. Halafu pili, chukua ile godoro, sasa utaenda, utakuwa unalibeba mwenyewe. Angalia, wale watu wasinge take action ya kutoka walikotoka, wabomoe dari ya watu, wamshushe pale, wangeendelea kuwa na that problem. Trust you me, there is an action ukichukua, maisha yako yanabadilika. Na I encourage every one of you ambaye labda ulikuwa umevunjika moyo, ambaye ulifikiria kwamba maisha ni magumu, strengthen yourself in the Lord. Jipe moyo mkuu ndani ya Bwana Mungu, halafu Mungu atakufanyizia njia, Mungu atakutengenezea njia katika jina la Yesu Kristo. Nirudie tena, Mungu ana provide the promise, anakupatia the power, anakupatia the season of your breakthrough. Halafu wewe unakuwa na imani, unakuwa na utii, halafu unajumlisha na action. It's my prayer today, you will receive a revelation. Ni action gani ambao unatakiwa ufanye? Ni action gani ambao unatakiwa ufanye? Ni what kitendo unatakiwa uchukue, halafu mambo yaanze kubadilika. I'm telling you, this is what God wanted me to tell you today. So you can now go into your breakthrough. Oh, you didn't hear me. After this service, now you can go into your breakthrough. Wakati mwingine unachotakiwa tu ni uchukue hatua. Uchukue hatua to make things happen. Unaamua unaenda kuuza hiyo TV yako ikupatie capital. Uamue unaenda kuuza hiyo smartphone ambayo inakula data every day. Unanunua mulika mwizi. Halafu unasonga mbele. Hallelujah. Je, kuna watu mnachopenda tu ni kutushtua Shtua tu na masimu, lakini hauna kingine. Make things happen. Are you getting ready for action? Naomba tusimame. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hebu sema asante Yesu. Sema tena asante Yesu kwa neema ambayo umeachia juu yangu. Maisha yangu yamechukua mwelekeo mpya katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Wow. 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 Ni wangapi mmebarikiwa? Hebu mshangilie Bwana Yesu. Hallelujah, hallelujah.